Usikubali kufa ukiwa katika jangwa. Halafu jambo la pili, usikubali kurudi kwenye utumwa, lakini mtazame Bwana ambaye atakufanyia njia mahali ambapo hapana njia. Haijalishi ndoa yako imekuwa kama jangwa, unapotazama amani imekuwa ni ukame, unapotazama kuna ukame wa upendo, haijalishi upendwi, haijalishi kuna hali gani inayotokea. Sikiliza jambo moja ninatamani ujue, Bwana anayo njia sahihi ya kukuonesha hiyo bahari iliyoko mbele yako, uko mlango na iko njia. Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari. Aliponyosha mkono wake, oh, sikiliza, maji yaligawanyika, yalitawanyika, yakaweka mlima namna hii, yakaweka mlima namna hii. Baadaye wana wa Israeli wakapita wakiwa salama, wakapita na maadui walivyoona wanapita, nao wakajitosa katika yale maji, walijua ni mlango wa kwao. Sikiliza, ule mlango ulikuwa unawafaa sana wana wa Israeli, ulikuwa hauwafai majeshi ya Farao na watu wake. Walipoingia na wao, oh, Bwana akasema watu wangu wameshapita, sasa maadui wako katikati ya bahari. Na Mungu linasema akawagharikisha wote. Ndipo mabaya yako yote na shida zako zote zitakapogharikishwa. Usiogope hilo jangwa na usiogope hayo maji, usiogope hiyo bahari mbele yako. Bwana atakufanyia mlango katika jina la Yesu. Kwa maana hiyo, kuna vitu ambavyo lazima upate.